Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Akasemaje?
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Lutu akaenda alipotoka Harani. Lutu akaenda pamoja naye.
Ndio.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia. Na hao watu waliowapata huko Harani wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani. Nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo.
Unajua wana wa Israeli walitoka Misri kwenda wapi? Walitoka Misri kwenda wapi? Wakati Mungu anaongea na Abrahamu ahame, anamwambia ahame aende wapi? Anamwambia ahame aende wapi? Alimwambia ahame aende Kanaani. Kwa tunaona Abraham anaingia pale mahali ambako Mungu alikomwamuru aende ili aweze kumbariki. Abrahamu akaondoka akaenda nchi ya Kanaani. Na alipofika nchi ya Kanaani waliingia agano, Mungu akambariki Abrahamu pale. Abrahamu akaishi pale na Mungu akamwambia hiyo nchi atakuja kuwapa uzao wake. Ndiyo tunaona wana wa Israeli wanatoka Misri wanarudi wapi? Kanaani, kwenye nchi ya kiahadi. Nazungumza nini? Nazungumza nini? Sisi tunayemtegemea Mungu, tunapokuwa tumesikiliza sauti ya Mungu, tukaondoka mahali ambapo Mungu anataka tuondoke tuende mahali pengine, tukafanya agano na Mungu na Mungu akatubariki, hapo mahali ambapo Mungu alikotubariki, hizo baraka zinakuwa ni za kwetu, watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu vyetu na vizazi vitakavyokuja mbele vinavyotokana na damu yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi unanielewa ninachokizungumza? Hebu endelea mtumishi, tutaelewa tu tunakoelekea. Anasemaje?
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Bwana akamtokea Abrahamu akasemaje? Sikiliza, ametoka kule. Mungu akamwambia toka uende mpaka mahali nitakapokuagiza, na ukifika pale nitakubariki. Atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitakulaani. Kwa akamwambia toka, akafika kwenye ile nchi. Alipofika kwenye ile nchi, angalia ahadi anayompa Abraham. Rudia mwalimu, anasemaje?
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Akasemaje? Uzao wako nitawapa hii nchi.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Na alipozungumza na Bwana, kitu cha kwanza alichofanya alimjengea Bwana nini? Madhabahu. Yaani baada ya Bwana kumwambia nchi hii nitawapa uzao wako, Abrahamu akajua kwamba Mungu amenipatia hili eneo. Jambo la kwanza napaswa kulifanya hapa ni kumjengea Mungu nini? Madhabahu, mahali pa kumwabudia nani? Mungu. Kwa maana nyingine alitoa sadaka. Unanielewa ninachozungumza? Kumbuka nazungumza kufanikiwa au kuhamishwa katika nyanja ya kiuchumi. Nazungumzia uchumi. Nachotaka uelewe ni tatizo la kiroho katika uchumi. Ujue kwamba kuna umaskini wa roho, lakini ujue kuna hofu ya kesho. Kitu kingine, kuna watu wanategemea mali badala ya kumtegemea Mungu. Haya mambo haya matatu unapaswa kuyashika sana. Jambo la kwanza, umaskini wa kiroho. Lakini jambo la pili, hofu ya kesho. Watu wana hofu ya kesho kweli. Lakini jambo la tatu, kutegemea mali badala ya kumtegemea nani? Mungu. Wewe unisikilize vizuri. Jamaa alipoambiwa ahame, hakuona hofu ya kesho, aliondoka. Aliondoka, alimwamini Mungu, akaamua kuondoka pote mbali, hata kama nilikuwa maskini, wacha niwe nini? Maskini, kwa kumsikiliza Mungu. Aliondoka, lakini ndani yake aliondoa hofu ya kesho. Mwingine angefikiria kesho sasa itakuwaje, nikifika kule nikikwama itakuwaje? Aliondoa hiyo hofu, akasema potelea mbali. Lakini jambo la tatu, aliacha kutegemea mali kabisa, akaamua kumtegemea Mungu. Aliamua kumtegemea Mungu. Na mimi ningetamani hivi, ili sisi sote tuweze kuhama, ni lazima tuisikilize sauti ya Mungu na kuamua kupoteza kwa ajili ya Kristo. Yesu alisema hivi, atakaye yaokoa maisha yake atayapoteza, lakini anayetaka kuyapoteza maisha yake kwa ajili ya mwana wa Adamu atafanya nini? Atayaokoa. Kwa hiyo Bwana kusema hivi, kumjua Kristo ni chanzo cha nini? Cha maarifa.
Ukiona unategemea mali badala ya Mungu, ujue utakufa maskini. Kwenye Mathayo ile 6:24 anasema hivi, hamtuweza kumtumikia. Unakoelekea sio kipimo cha kuelekea mahali pazuri, ni kutokana na matatizo unayokutana nayo wakati unaelekea mahali pazuri. Unisikilize nikwambie, hata Abrahamu alipohama kutoka kwenda mpaka afike Kanaani, ukizungumza naye amepita mahali pagumu, amepita mahali penye mateso, alitembea kwa muda mrefu kwa miguu, alikutana na shida za wanyama wakali barabarani, alikutana na watu wabaya barabarani, lakini ndani yake anajua Mungu aliyeniambia nihame atanifikisha salama. Tumsifu Yesu Kristo. Ndicho kitu alichokielewa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Alijua kwa sababu Mungu amemwandalia meza kule, na njia ya kupita ili ufikie ile meza lazima upite kwenye bonde la uvuli wa mauti. Alivyokuwa anapita, najua kuna wanyama wakali, kuna maadui wengi, kuna kiu, kuna njaa, lakini akasema Mungu aliyeniambia kuna meza mbele ataniokoa na bonde la uvuli wa mauti. Shida inayotutesa sisi tunapoanza safari ya kuhama, tunapokutana na matisho na adha, tunarudi nyuma, tunasema sio mahali sahihi. Ndio maana nazungumza swala la kuhama ni la kwako na Mungu. Usichukue swala la kuhama kama swala la kwako na familia yako. Usichukue hivyo. Swala la kuhama ni kuhusiana wewe na Mungu. Maana kuna mtu anasema nataka nihame, lakini nataka baba yangu kwanza na mama yangu wahame, nataka kaka na dada na shangazi wahame. No, hata Abrahamu alitaka ahame na watu wake wote, lakini Mungu akamwambia kabla hawa hawajahama, nataka uhame wewe kwanza. Kuna vitu ambavyo watu wengine hawataviacha, ni mpaka wewe uviache kwanza. Hiyo lazima ujue. Kwa Biblia inapozungumza habari ya kuhama, lazima ukae chini uzungumze na Mungu aliyekuambia hama, ili ujiridhishe kwamba ni yeye Mungu amesema nihame, ni yeye Mungu ameniambia nitoke. Ukishajiridhisha kama ni Mungu, anza kuinua mguu wako na uende. Na ndio maana Daudi alisema naam. Unajua kwa nini? Mungu alikuwa anataka Daudi ajiridhishe, na Daudi alipojiridhisha, anainua mguu, anaenda, anaonyeshwa bonde la mauti, anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sintaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Tena akazungumza kitu kikubwa zaidi, akasema waandaa meza mbele ya nani? Ya watesi wangu. Unaandaa meza mbele ya watesi, maana kwenye bonde la uvuli wa mauti ili ukafanikiwe kuna watesi. Usiniulize mimi, kamuulize Abrahamu. Wakati alipohama amefika kwenye ile nchi ya Kanaani, Abrahamu alipigana vita. Walipigana vita na Abrahamu na kina nani? Ni wale watu ambao wataki Abrahamu akae Kanaani. Hata akasema, mbona amekuja huyu mtu mwenye nguvu kuliko sisi? Mbona huyu mtu akikanyaga hapa sisi tunaisha, yeye ataendelea. Wewe hujawahi kuona hata walipokuwa kule Misri nini kilitokea? Walipokuwa kule Misri ilifikia mahali wana wa Israeli uzao wao unakuwa mkubwa mpaka adui akakaa chini akasema, akizaliwa kiume fanyeni nini? Uweni. Kwa Abrahamu anafika pale, wanasema hapana, huyu anakuwa mkubwa kuliko sisi. Kwa hiyo wanafanya mbinu namna yoyote ya kumwangamiza. Kwa hiyo walipata adha, lakini ndani yao walijua vita ninayokwenda kuipigana ni vita ya adui, lakini adui hatapigana na mimi, maana adui ana silaha za kunimaliza, lakini adui ataenda kupigana na Mungu wangu. Lazima ujue unayepigana naye nani, aliyekuambia uame nani, lazima ujue. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja tumuone Abrahamu anasemaje. Hebu endelea ndugu yangu, anasemaje? Hebu endelea, anasemaje?
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima upande wa mashariki kwenye hiyo nchi.
wa Betheli, akaipiga hema yake.
Akapiga hema yake pale.
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Ndio.
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana.
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana.
Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini.
Asante. Unaona kitu alichokifanya? Kila mahali ambapo Abraham alipokuwa anakanyaga, alikuwa anaweka hapo signature ya kwake. Alikuwa anaweka hapo sign ya kwake. Sign ya kwake ni damu ya Yesu. Ndio maana alifika tu mahali akajenga hema, alafu akaweka madhabahu pale, akatoa sadaka. Kwa nini anaweka sadaka? Anaweka mark, anaweka alama. Unajua, nisikilize, kwa nini nyumba zetu zinapigwa? Nimegundua kwa nini nyumba zetu zinapigwa sana. Nyumba zetu zinapigwa maana hapajulikani kwamba kwenye hiyo Unayoishi kwamba ni ya madhabahu ya kimungu au ni madhabahu ya nani? Ya kishetani. Hapajulikani. Yaani ni mahali pa kusalia, lakini hapajulikani pana madhabahu ya nani. Maana mahali popote ambapo mtu wa Mungu anapokaa lazima pawe na madhabahu ya kimungu. Kama hamna madhabahu ya kimungu, pale pana madhabahu nyingine. Ukisoma, okay, hebu tuangalie kidogo brother, ile sifundishi habari hii ya mizimu, wala sitaki kwenda huko, lakini nataka nikuonyeshe agizo. Nataka nikuonyeshe agizo ambalo Abrahamu alivyohama alilishika sana, alilishika. Wana wa Israeli walipohama walilishika sana hilo. Nani huyu mtumishi aliyehamishwa huyu? Huyu mtumishi huyu Paulo alipohama alishika sana hilo, na ndio maana akafanikiwa. Sisi hatufanikiwi kwa nini? Kwa sababu yale maagizo makuu ambayo Mungu anayaweka mbele yetu kama sehemu ya baraka na kuinuliwa tunayaacha kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo maagano tunayaacha kila siku. Hebu angalia anazungumza nini ile 12, ile Kumbukumbu la Torati. Kuna Torati ile 12, anzia ile aya ya kwanza mtumishi. Sio kwamba nafundisha madhabahu zingine. No. Nataka kuzungumza ni agizo ambalo Mungu aliliweka juu ya wana wa Israeli. Agizo. Anasemaje? Kumbukumbu la Torati ile 12 anzia 1. Anasemaje? Ni kumbukumbu la Torati ile 12.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12.
Anasemaje?
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Akasemaje brother?
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya mlima mrefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Juu ya milima mirefu na juu ya vilima. Akasemaje brother?
Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto.
Zivunjeni madhabahu zao, nguzo zao zibomoeni. Hili ni agizo ambalo wana wa Israeli walilishika mno, wale ambao walikuwa wanahamishwa. Na ndio maana Abrahamu anapofika, kwa nini anajenga madhabahu kila mahali kwenye nchi? Anajenga madhabahu maana anajua waliokuwako walikuwa na madhabahu zingine. Kwa anavunja hizo madhabahu alafu anamjengea Bwana madhabahu. Nisikilize nikwambie, kufanikiwa kuvunja madhabahu moja na kumjengea Mungu madhabahu ni safari. Sio jambo nafikiria hivyo, ni safari, ni process. Hii lazima ujue, maana mafanikio yetu ya rohoni yanatokana na madhabahu iliyo ndani ya roho zetu. Madhabahu ya rohoni, mafanikio ya roho zetu inategemeana na madhabahu iliyoko ndani ya mioyo yetu. Maana ndani ya mioyo yetu tuna madhabahu. Ndio maana ukiona mtu anaweza kukaa lisali zima akiomba akisali, ukiona mtu anaweza kwenda kwa Yesu Ekaristi akakapo masaa mawili matatu, ukiona mtu anaweza kukaa lisali moja akasoma neno la Mungu, ukiona mtu anaweza akachukua muda mrefu kuomba, ni kutokana na madhabahu iliyoko ndani ya nini? Ya moyo wake, ambayo ni madhabahu ya nani eti? Ya kimungu, haipingani na madhabahu nyingine. Huyu mtu anaweza kuomba na madhabahu ya rohoni inajengwa. Ndio tunaambiwa tulihamishwa wakati wa ubatizo, yaani tulijengewa madhabahu ndani yetu, madhabahu ya kimungu. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 aya 16. Hebu angalia hapo nikuonyeshe madhabahu ya rohoni haraka. Ziko nyingi nyingi zinazozungumza, lakini ngoja nikuonyeshe hii kwamba mafanikio yako ya rohoni katika kuomba, kumtafuta Mungu yanategemeana na madhabahu yako ya rohoni jinsi ambavyo ilivyo imara. Kama madhabahu yako ya rohoni haiko imara, kwamba kuna madhabahu nyingine ya yule mwovu shetani, nini kinachotokea? Ukisimama kusali dakika moja umeshasahau na ile sala unataka kusali, kwa sababu ndani kuna vitu vinafanya nini eti vinapingana. Lakini madhabahu yako ikiwa imesimama vizuri ndani, unaweza kusali hata masaa 7. Kwa nini? Kwa sababu roho yako iko kwenye madhabahu halali. Wakorintho 3:16 iko kwa wewe.
Nitasoma.
Anasemaje?
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Anasema na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo.
Mungu atamharibu mtu huyo. Anasema miili yetu ni hekalu, miili yetu ni madhabahu ambaye Roho wa Mungu anakaa wapi eti? Ndani. Kama iko sawa sawa, unaweza kufanya mambo makubwa mno. Kama haiko sawa sawa, utapigwa bila kujua umepigwa. Unajua Sahihi inaweza ikafanya vitu sahihi. Na ndivyo hivyo kwenye ulimwengu wa nyama, tunapokuwa na madhabahu sahihi kwenye ardhi zetu, ndivyo tunapopata mafanikio sahihi. Kwa lazima ujiridhishe eneo unalofanyia kazi, mahali unapokaa, nyumbani kwako, kwenye mashamba yako na kwenye maeneo yako, lazima ujiridhishe kwamba hapo mahali ulipo pana madhabahu ya nani? Ya kimungu. Ndio maana Abrahamu akavunja yote haya akaweka ya nani yetu? Ya Mungu, ili kazi atakayoifanya afanikiwe kupitia nani? Mungu. Ili ni agizo, anasema kila mahali mtakapokuwa, kila mahali utakapokuwa, kila mahali mtakapokusanyika, vunjeni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa tunazungumzia mafanikio. Huyu jamaa alitoa sadaka, na ndio maana mimi nataka tuone kufanya kitu fulani kwamba tunataka kuhama. Tangu tulipoanza kujifunza tumefundishwa habari ya kuhama. Sasa mimi nataka tunapohama tuende tukajenge madhabahu kwenye maeneo yetu. Mungu alimwambia ni Yoshua. Nafikiri Yoshua alimwambia hivi, kila mahali zitakapo kanyaga nyayo za miguu yako nimekupatia wewe, kila mahali. Unajua maana yake nini? Yoshua alipewa mamlaka na nguvu kwamba akikanyaga mahali penye madhabahu ya kichawi, hiyo madhabahu inavunjika. Yaani hiyo ni automatic. Hiyo ni nguvu kwamba aliyopewa kwamba mahali popote zitakapo kanyaga nyayo za miguu yako nimekupa, ni mahali pako, nimekupa. Wewe unaweza ukaona kila mahali alipokanyaga Yoshua kuna vitu viliharibiwa, na kama pale alizungumza neno lingine lenye nguvu lilijipandikiza. Tumsifu Yesu Kristo. Uko sahihi, mimi sikatai. Kama vile unavyoomba na kumlilia Mungu, watumishi wa Mungu wafike nyumbani kwako, unachokiamini wakifika watavunja madhabahu zingine na kujenga madhabahu ya nani yetu? Ya Mungu. Uko sahihi, uko sahihi. Na mimi nafikiri mimi nisingekubali ukafanya biashara yoyote au ukaanzisha kazi yoyote au ukajenga nyumba kabla ya Mungu hajawekwa pale. Hapana. Sisi watumishi tunajua kwamba unapofanya jambo lolote bila kumweka Mungu kwa 100%, unajua kinachotokea ni nini. Kwa nini sisi tunayemwamini Mungu, kila tunachokifanya kwa wazo, kwa neno, kwa tendo, tunafanya katika jina la nani? La Yesu. Kuhamishwa. Nataka kuanzia leo ukahakiki madhabahu unayoishi, ukahakiki madhabahu unakolala. Unajua Yesu alizungumza kitu kizuri sana. Alisema hivi, wanafunzi walifuata akamwambia, Bwana, hivi nikuulize, haukupanda mbegu njema? Haya magugu yametoka wapi? Akasema usiku wakati wakiwa wamelala, adui alikuja akaotesha nini? Magugu. Akamwambia basi, kwa sababu hii magugu inafanana ngano, tuyang'oe, tupeni magugu tubakize ngano. Mungu akamwambia hapana. Yesu akamwambia hapana, yaacheni magugu yakuwe pamoja na nini? Na ngano. Kwa sababu magugu hayana tabia ya kuzaa. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi tu kuliko kuteseka sasa hivi. Maana yamefanana sana na ngano haya. Uking'oa unaweza ukang'oa ngano ukasema umeng'oa nini? Gugu. Yanafanana sana. Sasa tunafanya nini? Kwa sababu hayana tabia ya kuzaa, tutasubiria wakati wa mavuno. Tutaingia shambani, tutavuna ngano iliyofanya nini? Iliyozaa. Ile ambayo haijazaa tutafunga matita matita, tutapiga kibiriti. Tumsifu Yesu Kristo. Nazungumza nini? Adui anaweza kupanda magugu hata wakati ukiwa mtumishi wa Mungu. Kati ya vitu unavyopaswa kuvielewa, uelewe kwamba wakati ukiwa kwenye familia yako, wakati unajihakikishia kwamba uko salama kwenye familia, ni wakati adui anakuja kupanda magugu. Naogopa sana wale watu ambao wana familia zao alafu wakaanza kulea watoto wengine ambao si wa kwao, au wana watu wengi wanayekuja nyumbani kukaa na kuishi. Shetani anaweza kutumia mtu yoyote kutoka nje ya nyumba yako kuja kupanda magugu kwenye familia yako na ikakutesa mpaka uingie kaburini. Sizungumzi tusiwapokee watu, tusiwalee watu. Hata kule nyumbani kwangu nina watoto ambao nawalea. Ninachokitaka uzungumze na Mungu, huyo aliyoingia ni sahihi, ili ukijua si sahihi umwambie Mungu nifanye nini ili awe sahihi. Niprudi wapi huyu mtu? Nizungumze na huyu mtu kwa namna gani? Sisemi kwamba umuondoe, maana mtoto wa kaka, wa dada, wa shangazi, wa mjomba, huyu ni mtu ambaye nimemchukua mwenye shida na mateso, siwezi kumwacha. Lakini huyu mtu bila kujijua yeye mwenyewe ndani amebeba magugu ya kuja kukumaliza. Kwa lazima uzungumze na Mungu ili Mungu akwambie aina ya maombi na huduma ya kufanya, aina za sadaka ya kutoa, ili Kuhamisha ya magugu yaliyoko ndani ya watu wanataka kuotesha kwenye familia yako. Na hapa sio kazi rahisi, ni lazima uwe ndani ya Yesu kweli kweli. Kuna mstari mmoja kwenye Injili ya Yohana anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtafanya nini? Eti mtapata. Ina maana maombi yetu yatajibiwa kama tutaomba tukiwa ndani ya nani? Ya Yesu. Lakini tukiwa nje ya Yesu hatuwezi kuomba maombi yakajibiwa. Na ndio maana watu wengi wanalia, nimeomba miaka 3, nimeomba miaka 4, nimeomba miezi 6 na sijawahi kujibiwa. Swali la kujiuliza, wakati ukiwa unaomba ulikuwa uko wapi? Kama ulikuwa ndani ya Yesu, tarajia majibu, hata kama amechelewa, kuna siku yatatokea. Lakini kama uliomba nje ya huyu Bwana, ujue maombi yanaweza yasionekane kabisa, maana sikio la Mungu liko ndani yake mwenyewe. Ili Mungu aweze kusikiliza vizuri, lazima ukae ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kusikilizana na wewe, ninaweza kuzungumza na wewe, na ili ujue ni kweli, Biblia inazungumza kwamba alipofika Kanaani, Mungu akamwambia nchi hii nitawapa uzao wako. Abraham baada ya kujua Mungu amenipatia nchi hii kwa ajili ya uzao wangu, alimjengea Bwana madhabahu. Ni ukweli kwamba angekuwa katika Uru wa Kaldayo, yamkini Mungu angeshindwa kuzungumza naye. Kwa nini? Kwa sababu yamkini katika hiyo nchi aliyonayo aliyokuwako, yamkini palikuwa na sauti nyingi za vitu vingine ambavyo vingemzuia Abrahamu ashindwe kuzungumza na nani? Na Mungu. Kwa Mungu akataka aende mahali pengine pa faragha ili aweze kuzungumza na nani? Na Mungu. Nini ninachokizungumza na wewe ujue leo hii kuna mahali ambako Mungu anataka uende ili aweze kuzungumza na wewe. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka uviachie kwenye ulimwengu wa roho ili viondoke, ili Mungu aweze kuzungumza na wewe. Kuna vitu ambavyo kama hujaviachia, kama hujaviondoa kwenye ulimwengu wako wa roho, ni vigumu sana Mungu kuzungumza na wewe. Unajua, ninaogopa sana kubaki kwenye cheo. Unaweza ukabaki na cheo kinachosema wewe ni mtumishi wa Mungu. Unaweza kubaki na cheo kinachosema wewe mwana maombezi. Unaweza kubaki na cheo kinachosema wewe ni mwanasifa. Unaweza kubaki na cheo lakini Mungu hayuko ndani yako. Lakini sauti ya Mungu hauisikii kwenye maisha yako. Nini anachokisema Mungu? Mungu anataka ufike mahali fulani ili azungumze na wewe. Yamkini Mungu anataka uache dhambi fulani. Mungu anataka uache dhuluma fulani. Mungu anataka uache uchawi na uganga. Mungu anataka uache mizimu. Mungu anataka uache kusengenya. Anaona vitu hivi ni vizuizi vya wewe kukutana na. Msifu Yesu Kristo. Ukweli ni kwamba Mungu anatutafuta. Kwa kuna vitu unapaswa kuviacha. Kuna vitu unapaswa kufanya nini? Uhamisho unaotakiwa. Kutoka kwenye kutegemea mali kwenda kumtegemea nani? Mungu. Kutoka kwenye kutegemea mali mpaka kwenda kumtegemea Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 8 aya ya 9 anasema hivi, alikuwa maskini ili kwa umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri. Yesu alikuwa maskini ili sisi tupate nini? Eti utajiri. Kwa kuna mtu ambaye alishaamua kuwa maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri, matajiri wa kiroho na matajiri wa ulimwengu wa mwili. Kwa ni lazima ujue kwamba kuna mtu ambaye alishafidia. Ili uweze kuona hizi baraka ni lazima uhame ukutane na huyo ambaye aliamua kuwa maskini ili wewe uwe nini? Tajiri. Kwa ni lazima uhame. Utajiri wa kweli ni neema. Sisi tumekombolewa kwa nini eti? Kwa neema. Kwa hiyo mafanikio yetu tulionayo ni mafanikio ya kineema ambayo hayakutengenezwa na wewe kwa sababu ya nguvu zako au mamlaka yako, bali yuko mtu aliyeteseka akaamua kufa ili wewe uweze kupata neema, ili wewe uweze kupata baraka, ili wewe uweze kupata amani ya moyo. Sasa ninachokizungumzia ndugu zangu, nimesema nazungumzia uhamisho. Ili uweze kupata mafanikio fulani, unapaswa utoke mahali fulani uende mahali fulani. Siku nyingine nikasema hivi, ili uweze kufanikiwa kuna watu ambao unapaswa kuwaacha ili uweze kufanikiwa. Sasa sisemi kuwaacha kiugomvi, no. Kuna watu ambao madhabahu yao walionayo sasa si madhabahu ya mafanikio ya kimungu, ni madhabahu mengine, na wewe unataka kufanikiwa katika madhabahu ya Kikristo. Sasa ili ufanikiwe katika madhabahu ya Kikristo Lazima usimame kwenye madhabahu ya Kikristo, na wale waliosimama kwenye madhabahu ya Kikristo, wale ambao hawajasimama hatuwezi kuunganishwa nao, bali tunapaswa kuwafundisha namna ya kuhama ili waje kwenye madhabahu ya nini? Ya Kikristo. Sijui kama unanielewa. Na ndio maana unaona Abrahamu, Mungu anamwambia ili niweze kukubariki unatakiwa utoke kwenye nchi yako, mimi nitazungumza na wewe na mke wako. Ndio maana Abraham Mungu alimruhusu aondoke na mke, lakini Abraham baadaye aliongeza akaamua kuondoka na ndugu yake Lutu. Walipofika kule, Mungu alimwambia hapana, huyu lazima afanye nini? Eti ahame, na akahama. Mungu anapotaka kuzungumza na taifa, anazungumza na mtu mmoja kutoka taifa. Napata mashambulizi hapa. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Mwana Mungu aliye hai, navunja kila mamlaka na kila nguvu na kila uweza na kila utukufu na kila uweza wowote wa ibilisi unayejiinua katika viwanja hivi, unavyojiinua katika anga hili, inayojiinua mahali popote tulipo, katika jina la Yesu Kristo na Mwana Mungu aliye hai, ninavunja na kubomoa na kuharibu. Jeshi la malaika lizunguke na kuzuia kila aina ya roho ya kiajenti, kila aina ya roho yote ya nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo na Mwana Mungu aliye hai, sema amina. Kwa hiyo tunazungumzia habari ya uhamisho. Uhamisho. Tunaendelea kumwangalia huyu mtu, huyu Abraham. Hebu endelea kumwangalia Abraham. Aristide anasemaje? Tuendelee tena, anasemaje? Ngoja uone. Nataka nikuonyeshe mtu jasiri. Unajua, sikiliza, ukitaka kufanikiwa lazima upite kwenye njia ya mafanikio, na lazima uilenge hiyo njia, kama vile Yeremia alivyosema, akasema hivi. Mungu akamwambia Yeremia, pandeni njia kuu mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema? Kaenende katika njia hiyo, nanyi mtapata raha katika nini? Katika nafsi. Sasa Biblia inamaanisha nini? Inamaanisha habari ya kupata raha, habari ya kupata raha. Ya kupata raha wapi? Ya kupata raha katika mafanikio ya kimwili. Sasa naambia, ili uweze kufanikiwa kuna njia unapaswa kupita. Sikiliza, unapoamua kuchagua njia ya kupita, lazima upite kwenye hiyo njia kwa namna yoyote. Yaani kwa hivi, mafanikio ya huyu ndugu yetu Daudi yalikuwa ni katika kupita katika bonde la uvuli wa nini? Wa mauti. Na aliamua kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Na aliulizwa swali, itakuwaje? Maana kwenye hili bonde kuna vitu vingi. Naye akasema hivi, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako wafanya nini? Eti vyanifariji. Kwa kwenye bonde la mauti kuna vita. Unapotaka kuelekea kwenye mafanikio, unapoanza safari, katikati hapa pana vita. Pana vita kati yako wewe na adui anayejipanga ili usishinde. Kila ufalme unayepigana una askari, na ufalme mmoja unataka kushambulia ufalme mwingine ili usifanye nini? Usishinde. Kwa nini? Maana unajua ukishinda kuna mafanikio. Kwa hiyo anachokifanya, anapambana ili usishinde. Kwa hiyo unapoanza safari ya uhamisho kuna kuwa na vikwazo vingi sana.